Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Shauri yako. Utajua hujui. Hamisha roho ya mauti juu yako. Andika hivyo. Hamisha roho ya mauti juu yako, sio ndani, iko juu ya roho. Kuna roho ya mauti inayokaa ndani, lakini kuna roho ya mauti inang'ang'ania tu jicho lako la kulia. Mmoja akasema kwamba jicho linafanya namna hii, linaita. Nikamwambia mwambie tulia. Mwambie tulia. Kwa hivyo andika kichwa kinachosema kwamba hamisha roho ya mauti juu yako. Unanielewa vizuri ninachokuambia wewe? Unanielewa? Nategemea wakati nikifundisha hili somo na wewe unaomba hapo. Uko rohoni. Mtu akikusumbua sumbua mwambie tulia kidogo. Ukiona mtu ambaye anafunga ngudo mwambie wewe fungua mikono yako. Acha kutuangia hapa. Hello? Hamisha roho ya mauti juu yako. Iambie roho ya mauti hauna nafasi. Iambie roho ya mauti hautanichukua mwaka huu wala mwaka kesho. Wala hautajiandaa kunichukua. Wala hautajipanga kunishika mahali popote. Kwa hivyo hamisha roho ya mauti. Hata kama unaona kifo juu yako, unaona baadaye unakufa, waganga wanakushikilia, wachawi wanakushikilia, isikusumbue. Hamisha roho ya mauti, punch, ambaye nimeaisha kufa. Namba 1, shambulia hatua ya roho. Shambulia hatua ya roho ya mauti juu ya maisha. Shambulia hatua ya roho ya mauti juu ya maisha. Pia kwa huduma yako, shambulia hatua ya roho ya mauti juu ya maisha pia kwa huduma yako. Samuel wa kwanza 20:3. Samuel wa kwanza mlango wa 20 mstari wa 3.
Sema.
Ndiyo.
Daudi akaapa akasema,
Daudi akaapa akasema,
baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako.
Baba yako anajua kabisa ya kwamba nimeona kibali machoni pako.
Naye asema, Yonathan asijue neno hili asije akahuzunika.
Naye asema,
Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Haleluya. Umeelewa Kiswahili hicho? Walitazama hao ni mapatina. Yonathan alikuwa ni rafiki wa Daudi. Alikuwa ni mtu anayekaa nyumbani kwa kina Daudi kama mchungi basi. Lakini ghafla Mungu akambeba mbeba hatima wa maisha yake. Walipojipanga kumuondoa uhai wake, I mean Sauli kumuondoa uhai wake, Yonathan alikuwa karibu. Pale ambapo Yonathan amekuwa karibu, akasimama kidete na rafiki yake. Kile ambacho Sauli anakipanga juu ya Daudi, Yonathan ananyamaza kimya, anamwambia unajua, hey, fulani, baba yangu amesema hivi, usiku wa leo lazima atakujia na jeshi na atakuchinja kama kuku. Kwa Kiswahili cha leo. Kwa hivyo ninachokutahadharisha, nenda kwenye milima ya kule Lolosokwa kule ukajifiche huko. Nikisema prrrr, ujue jeshi limekuja, ujipange sawa sawa. Kwa hivyo sasa Daudi akawa mkimbizi kama swala, lakini asante Yesu mauti haikumpata. Maana kila taarifa anayoletewa anajihami. Sasa Sauli anajiuliza, huyu mtu anafahamuje kwamba mimi ninamwendea kwa upanga ama kutoa uhai wake? Halo? Halo. Wakati adui yako anajipanga kukuua, Mungu anamtuma mjumbe mmoja akuletea taarifa ya kwamba mauti imeahirishwa katika jina la Yesu. Mauti imeahirishwa katika jina la Yesu. Hata wakichimba makaburi itawazika wenyewe. Hata wakichukua maisha yako itawazika wenyewe. Sema fire.
La la la. Hatua ya pili. Hatua ya pili, andika. Ama namba 2. Roho Mtakatifu anakuonya ya kuwa hautaona mauti juu yako kabla hujafika ama hujafikia mafanikio yako, na pia saa ya Mungu haijafika. Roho Mtakatifu anakuonya ya kuwa hautaona mauti juu yako kabla hujafikia mafanikio yako, na pia saa ya Mungu haijafika. Bado saa ya Mungu haijafika. Kwa hiyo habari ya kufa kimeahirishwa, habari ya kifo kimeahirishwa. Halo? Kwamba hautakufa mpaka saa ya mafanikio yako ama saa ya Mungu imefika. Haleluya. Kitabu cha Luka 2:26. Tumwangalie mzee Simeon alivyopewa maagizo na Mungu. Unajua kuna kipindi ambapo Mungu anaongea na mtu. Mtu mmoja akaniambia, nimesikia sauti ikiniambia sitakufa mpaka nifike mahali ametaka. Na mtu huyu ni mgonjwa sana. Nilipoenda kumsalimia nikasema, sa Mungu, hata mimi kwa lugha ya kibinadamu, kweli Mungu, ikiwezekana kama ni wewe mponye, lakini kama na ujumbe wake ulionituma basi nipe nimpatie sasa. Akaniambia, najua umekuja kuniambia kwamba umenikatia tamaa kama wengine, lakini Mungu ameniambia sitakufa bado saa, sitakufa, kesho nitainuka, nitatembea. We can you imagine, mtu anaanikwa nje anarudishwa ndani. Imefika mahali mpaka mke akasema, sasa baba ni ufe tu, omba Mungu akuchukue mume wangu. Akasema hapana, usinichoke, simkatie Mungu tamaa. Kazi ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Ninamtegemea Mungu mama yangu, namtegemea Mungu mke wangu. Akaniambia jipe moyo, usikate tamaa. Yawezekana mimi huu ugonjwa nilionao ndio jaribu lako, jitahidi kushinda mtihani huu. Akamwambia shachoka. Akaambia ukinichoka wewe nenda niache hapa, namsubiri Mungu atakuja, atanihudumia. Asubuhi mimi wakati nimemwacha jioni, nikamkuta asubuhi anajikongoja kuamka kwenye ukuta wa nyumba. Nikamwangalia we, machozi akashuka. Akaniambia nimepona, hujaamini? Maadui zangu wanaonichimba makaburi, hilo kaburi lazima wadumbukie peke yao katika jina la Yesu. Lazima wadumbukie peke yao katika jina la Yesu. Sema fire! Mpaka muda huu ni mzima anahubiri Injili. Soma.
Luka 2 mstari
Ndio. 26.
Neno la Mungu linasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu,
Linasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
ya kwamba hataona mauti
ya kwamba hataona mauti
kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
Kabla hakumuona Kristo wa Bwana. Sikiliza. Shetani ana kampeni duniani. Atakuimbia kwamba unakufa kesho, anza kugawa mashamba. Na wapo wengi waliokaa hapo kwamba wametengeneza mbinu uuze shamba karibu mbali, karibu na mjini ili wanunue wao. Hapa shamba haliuzwi. Hapa shamba haliuzwi. Na wewe ni zamu yako, jenga. Haleluya. Sikiliza, Simeon aliulizwa ama aliambiwa kwamba hautakufa mpaka umemwona mtoto aitwaye Kristo Yesu. Na wewe hautakufa mpaka umeona mafanikio yako. Kemea mauti kwenye ndoto, kemea mauti kwenye maono, kemea mauti kwenye mawazo yako. Sema nimeahirisha kifo. Nipe mkono wa shirika, nipe mkono wa shirika. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Namba 3, tafuta Roho wa Mungu, tafuta Roho wa Mungu akuweke huru, pia akutenga na mauti, uwe na uzima usio na mwisho. Tafuta Roho wa Mungu akuweke huru, pia akutenga na mauti, uwe na uzima usio Na mwisho Warumi 8:2. Warumi 8:2. Navyokuambia tafuta Roho wa Mungu akuweke huru. Kuna watu hawapo huru. Yaani mtu akishaota tu kwamba anakufa, yaani usingizi unaisha hapo, pressure unatengenezwa kama mteja kumchukua mtu fulani. Mawazo, tumishi niombee, ni moto anakufa. Haufi. Huo mpango unaandaliwa miaka 3 iliyopita, ndio uje ufe mapema. Kwa hiyo kifo cha mtu hakimpati mtu leo kwa sababu kimeandaliwa leo. No, kimeshaandaliwa wiki 2 iliyopita, wiki 3 iliyopita. Kwa hivyo hiyo ni kampeni ya shetani. Ukiunga mkono watakuchukua, usipounga mkono hawatakuchukua. Kwa nini? Shetani haji kwa haraka namna hiyo. Sasa tabia Roho Mungu anakuonyesha kwamba aha, kuna kitu kimeandaliwa. Ndio maana unaona nikasema jana kwenye ndoto, kila mtu Mungu anasema naye kupitia lango la ndoto. Usidharau ndoto yako unayoiota wewe. Ndiyo jicho la Mungu, ama ndio lugha ya Mungu kusema na kiumbe chake ama mtumishi wake. Kwa hivyo sio kila ndoto ya kupuuza. Mauti huandaliwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo unapoingia mwaka wa 6 na wa 7 wanakuchukua, kwa kuwa kampeni haikuandaliwa leo. Hata watu kung'olewa kazini ama mtu kutolewa kazini haikuandaliwa leo, ni wiki 2 iliyopita. Nenda kamuuliza mtu, wakati nikimhoji mtu mmoja nikamwambia, kwa nini umeacha kazi? Akasema sijaacha kazi, nimeamua tu kuacha. Shuhudia saa kushughulikiwa. Akasema tumemng'oa kazini miaka 3 iliyopita, tulimpania. Kwa nini? Tumemwona kwamba atajenga nyumba za kupanga, atasomesha watoto pamoja na kocha na mume, lakini ni mtu mwenye akili, nyota yake ina nguvu sana. Nikasema ndio unajua hujui, na wao tunakung'oa. Tunakung'oa, alafu mwisho wa siku tumpatie huyo mtu kazi. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo pambana, sio kila kitu cha kupuuzia. Mipango mikakati haianzi leo wala haianzi kesho. Kwa hiyo mauti ya kumchukua mtu ghafla ama mauti inayokupata ukiwa unatembea haikuanza leo. Imekuwa ni kitu kama continuous assessment all the time. Hiyo hali inakupata. Alafu tukikwambia omba, hautaki kuomba. Soma maandiko, hautaki. Niombee tu. Alafu ukishakula ugali wako unalala unasahau. Kwa muda na utope kukuombea mimi. Tunaomba hapa wote, tukishamaliza wote na kwenda kulala. Na wewe unakwenda kulala. Sasa kama ukumaanisha watakuja kama siafu, watakuja kwenye mwili wako, wataondoka jumla jumla na wewe. Lakini anaheri mtu yule anayefunga na kuomba, akisoma maandiko na kumkaribia Mungu, maana mwisho wa siku lazima atapokea ushindi katika mikono yake. Lazima atapata ushindi katika mikono yake. Sema natoka. Soma.
Rumi 8:2.
Unasemaje?
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Narudia tena. Kwa sababu sheria ya nini? Amsomi Biblia zenu. Sheria ya nini?
Ya Roho.
Sheria ya nini? Roho wa nani?
Roho wa uzima.
Roho wa nani? Wa uzima. Maana yake Roho wa Mungu aliye hai amekuweka huru mbali na nini?
Dhambi na mauti.
Dhambi na nini?
Na mauti.
Dhambi na mauti. Sasa kazi yako ushikilie Roho Mtakatifu. Kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuonyesha kukifanya, kiishi. Haleluya. Fanya kitu gani? Kiishi. Simama kwa miguu yako, utaona mkono wa Mungu ulivyo mkuu. Haijalishi wamejipanga namna gani, lakini ishi ndani ya huyo Roho anayekuweka huru ili kuweza kukabiliana na mazingira ya kwako ya mauti. Utamshinda adui. Kuna watu wengine wanaonyeshwa mtoto anafeli, hapambani. Ameonyeshwa anaumwa na jicho, akasema oh, po, oh, po. Haisaidii, mate yako sio kitu. Hata upiga mguu, upiga jicho, na mwingine anakwenda kutafuta unyoya wa kuku, anapaka mate, anazungusha kama mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, nimeshafunga. Wamekuloga hadi kwenye kisigino. Halo? Halo?
Unakwenda kucheza kwenye kinywa cha simba mwenye njaa, eh? Atang'oa kichwa, kiwiliwili kitabaki. Ndio ujue ujui. Namba 4. Shughulikia nia ya mwili juu ya uharibifu wa mauti. Shughulikia nia ya roho, nia ya mwili juu ya uharibifu. I repeat again. Shughulikia nia ya mwili juu ya uharibifu. Huu mwili shughulikia juu ya uharibifu. Wamekuandikia uharibifu, kataa. Shughulikia nia ya mwili juu ya uharibifu wa mauti, maana nia ya roho ni uzima wa milele. Haleluya. Shughulikia nia ya mwili. Huu mwili sasa hama rohoni, ingia mwilini. Ukiwa rohoni, roho na mwili iwe ni kitu kimoja chenye mawasiliano. Ndio maana anasema kwamba roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini roho iwe radhi na mwili uwe dhaifu? Ifike mahali ufundishe mwili kwa komando. Ukisikia mahali panauma, mwambie mpango wa kuumwa sina, toka kwenye mwili wangu. Sio pango la wanyang'anyi. Huu ni hekalu takatifu la Bwana. Tunasoma kwenye kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, ama Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 17. Hebu tusomee. Tuangalie namna ya kushughulikia mwili wako juu ya mauti. Na nikakwambia kwamba mauti inapoingia inaingia polepole, haikuingii kwa haraka haraka. Mauti inayoingia ndani ya mwili ni mauti ambayo iliwahi kutengenezwa wakati ukiwa mchanga ama hujazaliwa. Kwa hiyo mauti ulizaliwa nayo. Sasa hii mauti inayozungumzia juu ya mwili wako ni hali inayokupata mara mguu, mara kisigino, mara moyo, mara figo, mara kichwa, mara umekataliwa, mara umebondwa, mara umeacha meno, mara umeacha ukucha. Hiyo hiyo. Soma.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Basi kaeni ndani ya huyo nini? Roho wa Mungu. Haleluya. Sasa anaposema kae ndani yake, maana yake Roho wa Mungu akae ndani yako, na mtu asiharibu hekalu takatifu la Mungu ambalo ni sisi, na hekalu hilo ni miili yetu, sio kanisa. Wangapi miili yao imeharibika? Halo? Wangapi miili yao imeharibika? Ni wengi. Wengine sasa hivi wanavaa miwani mpaka macho yamekataa miwani. Anatembea kwa kubahatisha. Juzi mmoja amekamatwa akasema, mimi mtumishi nisamehe tu niseme ukweli. Kama niambie ukweli nikuache. Ile ni miungu inaongea. Nimeshika tu macho yake asione. Macho yake tu nimeshika. Umeweka kitu gani? Nimemwekea roho ya mauti. Nikasema mna mpango gani juu ya huu mwili? Akasema kwamba sisi tukiingia kwenye mwili tunaua kiungo kimoja kimoja kimoja. Mnapitia wapi? Tunapita kwenye hasira, uzembe na ukoo wa kwao. Kwa hiyo ukiulizwa, mimi na ndiye, mimi ni nani Mapalala, mimi ni wakina Majoka, mimi ni wakina Mwaisanga, haisaidii. Simama kwenye ukoo wa kwenu. Kujitangaza wewe ni ukoo fulani si sababu, lakini simama ndani ya hiyo ukoo, miungu ikukatae na kuzimu ikukatae katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Utaokoa roho yako na uzao wako. Sema amen. Pambana, omba. Mwingine ana altars. Akasema sisi kwetu ni magonjwa tu ya kurithi. Ndipo tunakaaga. Yaani nikikushika ukiniambia namna hiyo, ho, nitatumia kijiko. Kijiko. Afadhali kijiko. Faru. Faru mpaka uchomoke. Haleluya. Haleluya. Tuache kuwa wazembe. Shughulikia roho ya mauti juu ya kichwa chako. Shughulikia ndani ya macho yako. Shughulikia kwenye mji wako wa mimba. Shughulikia kwenye mji wako unaoishi. Shughulikia kwenye macho yako. Shughulikia kwenye miguu yako. Kataa mauti juu yako. Iambie Mauti. Ndoa ina mauti. Ardhi unayoishi ina mauti. Kitanda unayoilalia ina mauti. Usafiri unaoendesha ni wa kwako, lakini unaona roho ya kifo mbele yako, ina mauti. Nyumba umejenga mwenyewe, ni yako kwa mikono yako, kwa hela yako, unaona kama inakufunjikia, una roho ya mauti. Shughulikia roho wa mauti juu ndani ya maisha yako, kwenye mwaka wako, kwenye siku, kwenye tarehe, kwenye miezi, kwenye muda huu wa sasa. Iambie mauti nasikia, ni mtaji wa mtu, iambie iondoke. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 28:22. Ayubu 28:22. Haleluya.
Neno la Mungu linasema,
Linasema
uharibifu na mauti husema,
uharibifu na mauti husema,
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Huyo ni roho na ni mtu. Yaani kila kitu ambacho unakifanya wanasema tumesikia kwa masikio yetu. Umenunua kiwanja, asema tumesikia kwa masikio yetu. Uharibifu wanatumwa. Ulikuwa na hela ama unapokea mshahara wako, wanaanza kutapanya. Sikiliza, dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Yeye alikataa kuolewa, akasema sitaolewa mpaka nitakapofukuzwa umaskini nyumbani kwetu. Nitamjengea mama yangu nyumba kwanza, ama wazazi wangu nyumba kwanza, na kuwasomesha hao wadogo zangu wawili ambao tumeachwa baada ya baba yao kufa. Haya, si mtu wa mbali, ni mtu wa karibu. Rafiki wa mama yake akamwambia, Dori, tafadhali nikopee 200,000 tu. 200,000? Lakini usiku ule mtu akamwambia mama yake, mama, huyu rafiki yako mbona simwamini? Mbona nikipokea hela anajua siku nimepokea hela? Anajuagaje? Ama naona mwambia, akasema mimi hata sijamwambia mwanangu. Na anajua mfunguni wa mama yake kuliko mwenye nyumba. Anajua kuliko mwenye nyumba. Nikasema kimeumana. Ndio ujue hujui. Halo? Halo? Haijakaa muda yule mtoto katika wale wafanyakazi wanaopunguzwa kazini akataka kupunguzwa yeye. Akapiga simu akamwambia njoo Arusha, kuna semina Arusha. Alipokuja Arusha nikamwambia piga magoti. Kama naona hela zimetolewa mahali fulani. Akaniambia kweli kuna hela mamangu amenishawishi nimpe rafiki yake. Tulipomuombea yule mtoto, yule mdada, yule rafiki wa mamake akaongea akasema, nimesema hivi, hata kaa ajenge, nimemtia hasara na uharibifu tu na madeni kwa mama yake. Can you imagine? Darasa la 7, lakini ameweza kumjengea mama yake nyumba. Hata kama hujasoma, una posheni yako Mungu amekuandalia. Kuna kitu chako Mungu amekuandalia. Usikate tamaa. Epuka roho ya kukata tamaa. Kuna kitu chako Mungu amekuandalia. Haleluya. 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 Kataa kifo. Kataa majaribu. Kataa kukataliwa. Sikiliza, punguza marafiki. Yawezekana katika rafiki uliyekuwa naye mmoja wapo ni adui yako, huwezi kujua. Yaani anasema kila akipokea mshahara magonjwa hayakosekani, mauti haikosekani kwao, mara kuku, mara ng'ombe, uharibifu. Mwisho wa siku wakatamani kumchukua yule mtoto mmoja aliyekuwa msaada kwenye familia ya kwao. Nikamwambia haufi, huyu ni binti yangu, hafi. Akasema tulishajua kwamba ni binti yako, na ndio maana tukamwachia, lakini atakoma, tamkomesha, kwani mama yake naye mgunguni kwangu. Nikasema oh, kwa hiyo napitia mama yake kumkamata. Akasema aswa. Mama akaonyesha yewebele bro. Hello? Hello? Mama, punguza marafiki. Baba, punguza marafiki. Sio kila mtu anayekwambia karibu kuja kunywa chai. Jamani, maana shingo yangu napenda kunywa chai. Nimeandaa kuku, chinja wa kwako. Kuna mtu akasema jamani, na hiyo tena ndio ujua hujui. Kama ni chai, chemsha mchungwa, kunywa.
Ili kesho kutwa usikie uchungu ufuge kuku wako kanunue maziwa mwenyewe. Na naomba watu hapa Mungu awapatie neema ya kufuga kuku. Haleluya. Na mbuzi wa kisasa. Haleluya. Geuka. Sio kisikia tu kuja kwa shoga yangu nikanywe chai. Nenda ukanywa alafu utakunywa chupa. Utafikiri unaitwa. Unautimiliza ule wimbo unasema kwamba nasikia kuitwa na sauti. Haleluya. Kifo kinakuita. Mungu anakuambia usiende. Sema ngoja tu kidogo niondoke. Unavaa lapa la kulia la njano, lingine la kijani. Unakimbia piadu piadu piadu. Kumbe umekimbilia kifo. Fanya namna hii. Fanya hivi. Paki pembeni. Haleluya. Kataa mauti juu yako. Kataa mauti rohoni mwako. Kataa mauti ya kutengenezewa. Kila anayekuchimbia kaburi, isemeshe hilo kaburi, iambie hivi, iwameze wao wenyewe. Tunamalizia, tuingie kwenye maombi sasa, si ndio? Haleluya. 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 Rudisha mwenye dhambi atoke katika njia ya upotovu, maana utaokoa roho yake juu ya mauti. Rudisha mwenye dhambi atokee katikati ya njia ya upotovu, maana utaokoa roho yake juu ya mauti. Mwenye dhambi lazima umrudishe. Namalizia Yakobo 5:20. Lazima ukimwona rafiki umpendaye mrudishe, akikataa mwache. Maana kuna watu wengine utapambana usiku na mchana kuwatoa dhambini, hawataki. Ni ving'ang'anizi kama kupe, waache waende humo humo. Akiungua mguu atakutafuta baadaye. Halo? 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 Hebu jiangalie mwenyewe. Sema roho yangu na mwili wangu kuanzia leo nimekusemesha, simama kwenye nafasi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pambana. Haleluya. Karibu tusomee mwinjilisti tukiwa kwenye maombi.
Yakobo 5 mstari wa 20.
Ndiyo.
Jueni ya kuwa yeye amrejeshaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotovu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Umesikia? Ujua unapomtoa mtu anayedumbukia kwenye shimo unamnyang'anya roho ya nini? Ya mauti. Lakini kuna mtu mwingine akisikia fulani amekamatwa na kitu fulani anasema si akamatwa kabisa, afungwe kabisa, sitoke. Si afungwe. Kwanza simpendagi. Ukishasema humpendi mtu umeshaua. Ukishasema humpendi mtu umeshaua. Na ujiandae kutumia hiyo dhambi. Ni wangapi walioua? Wengi. Yaani kimwangalia fulani namchukia mpaka sitaki hata kumuona. Ameshamuua. Shuhudia baadaye utakapokuandama. Utakwenda mahali popote unamchukia mwenzako, utapata kibali mahali popote. Kwa nini? Maana yake umetengeneza sumu kwenye moyo wako. Na watu kama hao wanapata pressure, sukari, shinikizo la damu, kifafa cha ghafla. Maana anaweza akashtuka tu kap akazimia, akapata degedege. Ama kuna mtu mwingine akiona tu gari la mchungaji, Yesu wangu, ule mchungaji amenunua gari. Kanunua gari. Kanunua. Halo? Halo? Kimoyo pu. Na kwamba tupima moyo wako, hayo mapigo yako hayaendi mapigo 70, yanakwenda mapigo 85. Yamezidi kilo. Pressure ya juu. Hebu fanya kidogo hivi. Fanya hivi. Shusha, shusha pressure yako. Shusha. Sema lazima atanunua. Sema lazima atanunua. Kwa raha zake. Waambie. Dawa ya mtu aliyefanikiwa, muulize umefanikiwaje, alafu na uchukue hiyo mbinu ukafanikiwe nayo. Haleluya. Akijenga nyumba nzuri, wewe muulize umejenga nyumba yako, nipe formula, atakupa. Mwingine ameuza mayai, mayai tu, akajenga nyumba yake, anaishi ndani yake. Alafu wewe Unakula tu kama mchwa. Tusimame. Nimeomba wengine anakula kama punda yatima. Halo. Siku mafuriko yatakuja utajua ujui. Halo. Nataka leo kila mtu akashughulikie roho ya mauti. Sawa? Kwenye uzao wako shughulikia. Kwenye ndoa yako shughulikia. Halo? Halo. Usiposhughulikia roho ya mauti, hakuna mtu anaweza kushughulikia hiyo roho ndani yako. Ni wewe peke yako. Hebu angalia jirani yako. Mwambie rafiki. Umemwangalia, mwambie rafiki. Nakupenda. Lakini haleluya. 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 Weka mikono yako juu. Mchungaji, karibu kumbele baba.
Haleluya.
Acha kumwangalia mchungaji, uko na siku zote. Weka tu mikono yako juu. Weka mikono yako juu kabisa. Haleluya. Amen. Pigia kinanda yako hapo mara moja niabudu. Mpeni mchungaji mic. Haleluya. Amen. Tuingie kazini. Siko mwenyewe. Halo? Halo. Siko mwenyewe. Utajua ujui. Halo? Halo. Weka mikono yako juu. Funga macho kwa uaminifu. Weka mikono yako juu. Nataka niseme nawe. Nawe. Nawe nataka niseme nawe. Na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe. Nawe, nawe, nataka niseme nawe. Na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe. Nawe, na wewe. Nataka niseme nawe. Na wewe Bwana.
Nataka niseme.
Abudu kwa moyo wako.
Nawe, nawe, nataka niseme nawe. Na wewe Bwana.
Baba, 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 ninakuabudu Baba. Toa sauti yako. Oh, moyo wangu wakutamani kila wakati uwe nami, naomba useme nami Baba yangu, nakuabudu Baba.
Baba, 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 ninakuabudu.
Roho yangu ya kutamani useme na mimi Baba, usiwahi kufunga macho Baba yangu, nakuabudu Baba.
Baba, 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 ninakuabudu.
Baba, Sema na watu wako, sema na anga hili, na kuomba utujibu Baba yangu, nakuabudu Baba.
Baba, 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 ninakuabudu.
Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Ninakutamani. Nimeandaa moyo wangu. Toa sauti.
Katikati. Kila roho iliyotengenezwa inishambulie kwa siri.
Iliyotengenezwa inishambulie Kwa siri.
Ee Bwana, nisaidie kupambana.
Ee Bwana, Nisaidie kupambana.
Wameniandalia mauti juu yangu, lakini jioni ya leo ninatengua kauli ya kwamba mauti haitanichukua, hautanichukua.
Wameniandalia mauti juu yangu, Lakini jioni ya leo ninatengua kauli ya kwamba mauti haitanichukua, Haitanichukua.
Toka, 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 Kifo cha ghafla, mauti ya ghafla, hautanipata kwenye makaburi, kwenye mashimo, mashimo ya choo, mashimo ya taka, roho la hasira juu yangu, niachie, toka, toka, achia uzao wangu.
Toka, toka, toka. Kifo cha ghafla, mauti ya ghafla, hautanipata kwenye makaburi, kwenye mashimo, mashimo ya choo, mashimo ya taka, hasira juu yangu, niachie, toka, toka, Achia uzao wangu.
Toa sauti yako tafadhali. Kuna watu wanaigiza watoe sauti. Sema niachie, niachie,
Niachie, niachie, bomoka, ng'oka, ng'oka, toka, toka, achia uhai, roho ya mauti hautanishika, ukiwa juu yangu, kwenye uzao, kwenye viwanja, toka, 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 achia, sitakufa, bali nitaishi, nisimulie matendo Makuu yako Bwana.
bomoka, ng'oka, kwenye hii siku, toka, toka, achia uhai, roho ya mauti hautanishika, ukiwa juu yangu, kwenye uzao, kwenye viwanja, toka, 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 achia, sitakufa, bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu yako Bwana. Kila aliyechimba kaburi akaniwekea mauti, haitanichukua, hautanichukua, Mauti ya maji, mauti ya vyakula, mauti ya vyakula, mauti ya kuchinjwa, hautanichukua, Toka, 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 pasuka, achia maisha yangu.
Kila aliyechimba kaburi akaniwekea mauti, haitanichukua, hautanichukua. Mauti ya maji, mauti ya vyakula, mauti ya vyakula, mauti ya kuchinjwa, hautanichukua. Toka, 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 pasuka, Achia maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba roho ya toba aniongoze kupita ili eneo ya uharibifu waliotumwa waje juu yangu, wanikamate, Toka, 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 bomoka, achia hatua zangu, achia kinywa changu, achia figo, achia miguu, toka asma, toka sukari, toka typhoid, toka pneumonia, achia ardhi yangu, achia, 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 Leo utabomoka, hautakaa ndani yangu, hautakaa juu yangu, hautanishikilia.
Bwana Yesu, naomba roho ya toba iniongoze kupita ili eneo ya uharibifu waliotumwa waje juu yangu, wanikamate. Toka, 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 bomoka, achia hatua zangu, achia kinywa changu, achia figo, achia miguu, toka asma, toka sukari, toka typhoid, toka pneumonia, achia ardhi yangu, achia, achia, achia. Leo utabomoka, hautakaa ndani yangu, hautakaa juu yangu, hautanishikilia.
Nimesimama kinyume na hiyo roho, ikiwa kazini, ikiwa nyumbani, kanisani, popote ulipotumwa, haribika, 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 Pepo la presha, pepo la presha, umetumwa kwa majina yako, kwa majina yako, hautanichukua, hautanichukua, Kwenye gari, hautanichukua, Kwenye usingizi, hautanichukua, Kwenye ndoto, hautanichukua, Hautaniona, Ninajizingira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimesimama kinyume na hiyo roho, ikiwa kazini, ikiwa nyumbani, kanisani, popote ulipotumwa, haribika, haribika, haribika. Pepo la presha, pepo la presha, uliyetumwa kwa majina yako, kwa majina yako, hautanichukua, hautanichukua. Kwenye gari, hautanichukua. Kwenye usingizi, hautanichukua. Kwenye ndoto, hautanichukua. Hautaniona. Ninajizingira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Mauti inakushinda kwenye elimu yangu, kwenye makazi yangu, inakushinda, Toka, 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 pasuka, niachie, Kila taarifa uliyetumwa juu yangu kujiwekeza, hautanishika, hautanichukua, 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 Mimi na ndugu zangu na uzao wangu, miaka yangu hautatafuna, hautaitafuna, hautaitafuna.
Mauti inakushinda kwenye elimu yangu, kwenye makazi yangu, inakushinda. Toka, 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 pasuka, niachie. Uliyetumwa juu yangu kujiwekeza, hautanishika, hautanichukua, hautanichukua, hautanichukua. Mimi na ndugu zangu na uzao wangu, miaka yangu, hautaitafuna, hautaitafuna, Hautaitafuna.
Leo, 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 kila mchawi, kila mganga, mwenye taarifa yangu, sema moto, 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 Sema fire, fire, Fire.
Leo, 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 kila mchawi, kila mganga mwenye taarifa yangu, moto, moto, moto. Fire, fire.
Kilichoandaliwa, kichukua uhai, Kuchukua maisha yangu.
Kilichoandaliwa Kuchukua uhai. Kuchukua maisha yangu.
Hautasimama.
Hautasimama.
Mfano wa mtu.
Mfano wa mtu.
Mfano wa mnyama.
Mfano wa mnyama.
Mfano wa mdudu.
Mfano wa mdudu.
Atambaye.
Atambaye.
Achia uso wangu.
Achia uso wangu.
Achia kibali.
Achia kibali.
Achia uhai.
Achia uhai.
Achia miguu.
Achia miguu.
Achia mikono.
Achia mikono.
Achia ndoa yangu.
Achia ndoa yangu.
Mauti.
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 Toka.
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 Achia.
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 Roho ya kuchanganyikiwa.
Roho ya kuchanganyikiwa.
Haitanikamata.
Haitanikamata.
Mmeandaa.
Mmeandaa.
Kuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa.
Kuvurugikiwa.
Kuvurugikiwa.
Lakini leo.
Lakini leo.
Hautaniweza.
Hautaniweza.
Uliyechukua muda.
Uliyechukua muda.
Wa kuolewa.
Wa kuolewa.
Na kuoa.
Wa kuoa.
Mkaweka mauti.
Mkaweka mauti.
Leo nakutoa.
Leo nakutoa.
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 Toka.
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 Achia.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mikono yako juu. Jesus. Kwa nguvu ya damu mahali hapa haitanyamaza kimya kushughulikia maisha yako. Kila aliyeandikiwa habari ya kifo, hiyo kifo inamuhusika. Kuna mwenyeji, hakitampata aliyetagetiwa. Hayo majini, roho la mauti kazini, hautakaa juu yake. Achia tumbo la huyo mama, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, toka ndani yake, toka uvimbe kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka, bomoka kila ukuta, kila ukuta uliosimama, mfano wa fimbo, mfano wa mauti, mfano wa kifo cha ghafla, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, kwenye ardhi yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Kila roho inayokufuatilia, roho ya mauti inakuandama nyumbani, inakuandama ofisini, inakuandama nyumbani, inakuandama ofisini.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine wakasema utakufa kabla ya wakati.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Utakufa. Tunapita na hiyo roho, tunapita na huyo roho wa Mungu, tunapita na roho wa Mungu, Roho wa Mungu apite, Roho wa Mungu apite, kama radi, kama radi, kama radi, kama radi, unayeshikilia taarifa yake, taarifa yake, Toka, toka,
Kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pasuka. Teketea. Kwa jina la Yesu. Teketea. Teketea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Mauti kwenye kazi zetu.
Jesus. Hebu mtu ambaye mara nyingi unaota ndoto za kufa, ndoto za kufa, ndoto za kufa, ama kuharibikiwa na kitu chochote, hebu songa hapa mbele tuombe. Mchungaji, karibu kujuu. Hebu sogea tu, njoo, njoo. Changamka mara moja, usisubiri kuitwa. Mchungaji ang'ati wala sing'ati, njoo hapa mbele uombewe. Ukificha roho ya mauti itakutesa. Njoo tumtake huku juu, kama unachukua picha njoo huku juu. Roho ya mauti inakuandama kila kona. Watu wengi wanapenda kupuuzia. Njoo. Acha kuona aibu. Roho ya mauti inakuandama kila kona. Unaishi tu kwa jambo la kawaida, si kila kitu cha kupuuzia. Kimbia mara moja kwa roho yako wewe mwenyewe. Hawatakuchukua kabla ya wakati. Mwingine atafia kazini, mwingine njiani akisafiri kwa gari, mwingine kila anachokishika hakiendelei. Kama ni kuku zinakufa, ng'ombe zinakufa. Roho ya mauti, roho ya mauti iko na jina lake. Kimbia mbele mara moja, okoa muda, changamka. Jesus. Changamka, usiogope. Wewe Mroma, Pentecoste, KKKT, Moravian, wote ni watu wa Mungu. Na usinifuate kesho kaniambia kwamba nimeogopa kutoka mbele kwa sababu nilikuwa naogopa nani. Utajua hujui. Uliitwa, tunamalizia hapa hapa.
Kesho ni hatua nyingine. Jesus. Kijana, sogea, sogea upande huu. Changamka mara moja. Kuna mama anaumwa na kichwa, mama anaumwa na kichwa, kichwa kinamuuma, hayuko hapo, yuko huko kwenu. Unaumwa na kichwa, njoo. Simama upande huu. Changamka haraka haraka. Yaani ukitajwa unakimbia. Weka mikono yako juu. Funga macho acha kushangaa watu. Na huko nyuma mfunge macho. Wote fungeni macho. Funga macho. Kila mtu afunge macho. Jesus. Kwa damu ya Yesu. Funga tu macho yako. Wale wa huduma siku zote mjipange sawa sawa kusaidia watu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus. Weka tu mikono yako juu.
Sasa tunakwenda kuomba, lakini wakati tunakwenda kuomba naomba ukumbuke jambo hili.
Jesus.
Kuna mic inayofanya kazi zaidi. Yes, yes.
Jesus.
Yes, yes. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuomba, lakini jambo la kufahamu ni hili. Leo ni siku ya Jumanne. Hatujaingia hii siku bahati mbaya, tumeingizwa na Mungu mwenyewe. Hata siku ya jana adui asingetutaka, kama ni kufa tungekufa hata jana. Tuko hapa kwa sababu Mungu ametufunika kwa nguvu zake. Sasa tunaenda kuomba, lakini tukishamaliza kuomba hapa, kwenye maisha yako kumbuka wakati wote utaondoka mpaka umemaliza kazi Mungu amekutuma. Utafuta fanya kazi ya Mungu na Mungu hata kuacha, atakupigania. Haleluya. Haleluya. Yes. Sema mimi ninaishi mpaka nimalize kazi ya Bwana. Sema mimi ni mshindi. Leo na kesho.
Leo na kesho.
Na siku zote.
Na siku zote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Hauna nguvu juu yangu.
Hauna nguvu juu yangu.
Wala kwenye uzao wangu.
Wala kwenye uzao wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeokolewa.
Nimeokolewa.
Na Mungu.
Na Mungu.
Katika mwanae.
Katika mwanae.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Akanihamisha.
Akanihamisha.
Kutoka kwenye nguvu za giza.
Kutoka kwenye nguvu za giza.
Kutoka kwenye utawala wa nguvu za giza.
Wa nguvu za giza.
Na ratiba zake.
Na ratiba zake.
Na mipango yake.
Na mipango yake.
Nimewekwa ndani ya ufalme wa mwana wa Mungu.
Nimewekwa ndani ya ufalme Wa mwana wa Mungu.
Mwana wa pendo lake Mungu.
Mwana wa pendo Lake Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uzima uko ndani yangu.
Uzima uko ndani yangu.
Uzima uko juu yangu.
Uzima uko juu yangu.
Sikia mashariki.
Sikia mashariki.
Sikia kaskazini.
Sikia kaskazini.
Sikia kusini.
Sikia kusini.
Sikia magharibi.
Sikia magharibi.
Mimi nimefichwa.
Mimi nimefichwa Pamoja na Kristo.
pamoja na Kristo. Ndani yake Mungu.
Ndani yake Mungu.
Jina la Bwana.
Jina la Bwana Ni ngome imara.
Ni ngome imara. Mwenye haki.
Mwenye haki Anakimbilia.
anakimbilia. Anakuwa salama.
Anakuwa salama.
Roho yangu iko salama.
Roho yangu iko salama.
Mwili wangu uko salama.
Mwili wangu uko salama.
Nafsi yangu iko salama. Familia yangu iko salama.
Familia yangu iko salama.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Zaburi ya 33.
Zaburi ya 33 Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema.
Bwana hubatilisha.
Bwana hubatilisha Makusudi ya mataifa.
makusudi ya mataifa. Nami najua siku ya leo.
Nami ninajua siku ya leo.
Mauti.
Mauti, unabii wa giza, wa kipepo, wa kichawi, wa kishirikina unabatilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
unabii wa giza, wa kipepo, wa kichawi, wa kishirikina, unabatilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sitakufa kwa jina la Yesu.
Sitakufa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima, mwili wangu ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima, mwili wangu ni mzima kwa jina la Yesu.
Sasa uzima umeanza kufanya kazi ndani yako, na wala usisubiri kufariki. Hamna kufariki hapa. Kama mtu anaondoka, anaondoka kwa sababu Bwana amemhitaji, lakini sio kwamba kwa sababu mkono wa adui umekusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ushindi uliotupa katika mwanao Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunasimama siku ya leo kama makuhani wako, tunaomba toba.
Kwa damu ya Yesu.
Kama kuna mtu amefanya jambo lolote la kishirikina, la kichawi, la laana, likafungua mlango kwa mauti kwake na watoto wake na uchumi wake, tunasimama kwa damu ya mwana kondoo, tunatubu e Bwana wa majeshi, maana kwa kupigwa kwako tumepona. Ulipokuwa unapigwa Yesu, ulishughulikia mauti, ulishughulikia na dhambi, ulishughulikia na maovu, ulishughulika na makosa. Hayo yote yanafutwa katika wewe. Wewe ndiye mwana kondoo wa Mungu unayechukua dhambi za ulimwengu. Umechukua kila udhaifu katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuoshe, tutakase e Bwana, mahali popote tulipokukosa, tukafungua mlango kwa mauti, tukafungua mlango kwenye uharibifu, wenye uharibifu ndani mwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika Kristo Yesu. Mahali popote ambapo tumekuwa wazembe, tukaalika mauti katika maisha yetu, tukaalika uharibifu katika maisha yetu, tunatubu, samehe Bwana, takasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hati ya mashitaka ikafutwe, mashitaka yanayosema nife, mashitaka yanayosema nishindwe, mashitaka yanayosema niangamizwe.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Mungu, katika Kristo Yesu, hayo mashitaka yafutwe kwa damu ya Yesu, yafutwe kwa damu ya Yesu, yafutwe kwa damu ya Yesu, yafutwe kwa watoto wa kike, yafutwe kwa watoto wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo, yafutwe kwa mume wako, yafutwe kwa mke wako.
Kwa damu ya Yesu. Tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Tunaamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu.
Hayo mauti kwa jina la Yesu Kristo yasipata hata kuku, katika jina la Yesu Kristo. Na saa hii kwa sababu tumeondoa uhalali wa kipepo, tumeondoa uhalali wa kipepo kwa toba tuliosali katika Kristo Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na sasa nasi tunaamuru nguvu za giza tuweka kwa jina la Yesu Kristo, vunjika kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta, vunjika, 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 vunjika.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, mapepo na majini, nguvu za kiganga, kwa jina la Yesu tunapiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Tumeondoa uhalali, ushirikina, uchawi, vunjika, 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 ondoka, achia maisha kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita moto, tunateketeza kila ashera iliyosimama juu ya maisha yetu, tunavunja kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, toweka, toweka kwa damu ya Yesu, toweka nguvu za giza, toweka nguvu za kishirikina, toweka uchawi, toka, roho za hofu, toka kwa jina la Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu kwenye maisha yetu, kwa watoto, kwenye kazi, kwenye kanisa, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kipepo, toka kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, toka adui kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hakuna kufa, vunjika, achia viungo vyake, tunamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu, puliza damu ya Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uzima kwenye mikono, kwenye afya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ifanye msako, ifanye msako majumbani, ifanye msako kwenye nyumba, ifanye msako maofisini.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu ikaharibu kila ajenda iliyo kinyume na mapenzi yako ya Bwana.
Yes.
Tunaharibu ajenda zote za kichawi, ajenda za kiganga, ajenda za kishirikina kwa jina la Yesu Kristo. Futika, futika kwa damu ya Yesu Kristo, futika, futika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia roho ya uzima, roho ya furaha, kicheko kiwe juu ya watoto wako ya Bwana. Huzuni, mauti tunaikunja kama karatasi, tunaitupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu funguka, pokea roho ya mauti, pokea mapepo, pokea wachawi, pokea waganga, pokea ushirikina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuzimu funguka kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu Kristo, teketea nguvu zote za adui, nguvu za kishirikina zilizo.
Funga watu, kamba za mauti zilizofunga kazi zetu, zilizofunga biashara, zilizofunga watoto, zilizoko kwenye mashule, shule za msingi na sekondari, tunapeleka hiyo damu ya Yesu iende masoko sekondari, iende shule za msingi, vifungo vyote, mapepo yote, asili ya kuanzisha hiyo shule, tunapeleka damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu. Yes.
Msingi wa hiyo shule tunapeleka damu ya Yesu Kristo. Misingi mingine ni ya damu ya wanadamu, tunanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Mapepo na majini wanaowanyonya watoto damu, wanaonyonya watu damu, haya mapepo tunawapiga teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye shule za sekondari, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye msingi wa hiyo sekondari, uanzishwaji wake, hizo shule za msingi, uanzishwaji wake, hiyo misingi mingine ni ya kishirikina na watoto wetu wako huko, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunaharibu kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu Kristo, tunanyamazisha damu zote, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya mwanadamu iliyoachiliwa kwenye hizo shule, inayonena mabaya kwa watoto, inayonena mabaya kwa wafanyakazi, inayonena mabaya kwa walimu, tunapeleka damu ya Yesu Kristo ikanyamazisha damu zote hizo zinazonena mabaya.
Endelea kuomba, futa kila kitu, achilia moto, peleka moto, futa yote, yafute, kwa jina la Yesu.
Damu inayonena mauti tunainyamazisha kimya, tunaitia damu ya Yesu Kristo inayonena uzima, inayonena uponyaji, inayonena ushindi, inayonena amani. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaipiga hiyo misingi, tunaharibu misingi yote kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu tunayoiabudu, tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye makanisa, tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye makanisa yaliyoko mahali hapa, makanisa yaliyoko wilaya hii, makanisa yaliyoko Arusha, makanisa ya Tanzania, kanisa lolote linaloitwa kwa jina la Bwana, ninaenda kuachilia damu ya Yesu kwenye hiyo misingi ya uanzishwaji, hayo madhehebu, napeleka damu ya Yesu Kristo, hiyo roho ya
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.